Mimi wananiita Guide mtoto wa Masaidi Chegechigu, ndio sio bwana. Naongelea swala zima la amani. Amani, upendo ni kitu muhimu sana. Tunatakiwa tukilinde kwa nguvu zetu zote. Yaani tulinde amani kwa nguvu za ziada ndio kitu cha msingi, kwa sababu amani ikipotea wanaumia ni wale watoto wadogo, kina mama zetu na bibi zetu ambao hawajiwezi kumuvu kutoka sehemu kwenda sehemu kwa haraka. Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja tuilinde amani yetu. Tuilinde amani kwa nguvu zetu, tushikane pamoja kuilinda amani.
CCM oye! CCM oye! Twende! Twende! Yes!
Nitakuja Moro. Bila subiri kwanza mchonge na masera. Wapi? Wapi? Kama noma nitakuja Moro. Bila subiri kwanza mchonge na masera.
Wapi? Wapi? Okay. Okay. Wapi? Wapi?
Pigeni makofi.
Wote CCM!
Pigeni makofi. Pigeni makofi.
CCM! Makofi! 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 Come on! Come on! Come on! Makofi! Makofi! Makofi kwa Magufuli! Makofi kwa Magufuli! Makofi kwa CCM! Makofi kwa Magufuli! Makofi kwa CCM! Are you ready?
Tarehe 25 nenda kapige kura. Na unatakiwa uheshimu sheria ya nchi na taratibu zake. Usivunje sheria. Ukimaliza kupiga kura, wewe nenda nyumbani, subiri redio, vyombo vya habari vyote vitakutangazia matokeo. Usitake kufuatisha watu ambao watataka kuipoteza amani ya nchi yetu au watakuja kuconvince wewe ukaleta matatizo ambayo hatakusaidia. Siku zote serikali ndio ina power, serikali ndio inatangaza kila kitu, mshindi atatangazwa. Kwa hiyo piga kura, mchague kiongozi ambaye unamtaka katika moyo wako na ambaye unaamini atakuletea maendeleo katika nchi yako. Usipige kura ukapoteza kile kitu ambacho ukamchagua mtu ambaye baadaye utakuja kujutia nafsi yako. Wewe piga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo. Serikali imetangaza vitu vingi, heshimu sheria za nchi, heshimu ile sehemu unaenda kupiga kura. Kwa hiyo fuata taratibu ambazo zimewekwa zile za msingi, usije ukakiuka sheria za maadili yakakuponza. Ni hayo.